Naam, huenda muda wa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani unayoyoma baada ya mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kuwasilisha rasmi bungeni hoja ya kumwondoa ofisini hapo jana. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, mbunge huyu anasema ana ushahidi na mashahidi wa kutosha kumbandua Gachagua kama naibu rais.
Kikao cha bunge siku ya Jumanne kilikuwa cha kipekee, tofauti na vikao vingine ambapo viti husalia wazi. Leo hata wale wabunge ambao huwa hawajitokezi mara kwa mara walikuwepo, kila mmoja akitafuta mahali pa kukaa. Na kisha spika alitoa idhini ya kuwasilishwa kwa hoja ya kihistoria ya kumwondoa mamlakani naibu rais.
Honorable Mutuse, I'll allow you to speak from the dispatch box and he will be heard in silence.
Jukumu la kuwasilisha hoja hiyo lilimwangukia mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse.
There are times when we used to say this is an open and shut case. Mr. Speaker, sir, as a requirement of
Mbunge huyo aliwasilisha hoja hiyo yenye sababu 9 za kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua. Mwengi alisisitiza kwamba hoja hiyo iliundwa kwa msingi wa ukweli.
The grounds are concise, precise, are particularized in the motion, and this is a motion, and are supported by cogent, convincing, persuasive evidentiary material in the nature of documents, affidavits, and electronic evidence.
Aliahidi kuwasilisha ushahidi uliochambuliwa kwa makini katika juhudi zake za kumwondoa Gachagua ofisini miaka miwili baada ya kuchukua madaraka.
In subordinating the presidency and the Kenyan state. The Kenyan state is our soul. And if you insubordinate the state, you are not worth being a state officer.
Mwengi alielezea kuwa kuondolewa kwa naibu rais ni muhimu ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake, kwani vitendo vya Gachagua vilikuwa vinaathiri utekelezaji wa majukumu hayo.
For the record, and Kenyans listen, I have no grudge, I have no malice, I have no ill will, I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya.
Aidha, alitumia maandiko matakatifu kusisitiza matamshi yake. Kufuatia kuwasilishwa kwa hoja hiyo, mchakato ambao unaweza kusababisha kuondolewa kwa naibu rais kwa mara ya kwanza nchini unaanza rasmi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.